Kwa kunipatia hii nafasi. Najua mimi sipendi mambo ya ukabila, kwa sababu siku ingine unaweza jikuta kwa Mkikuyu na ulimpiga sana na utaumia. And Mr. Speaker, hii bunge mahali imefika,
Mfungue kidogo hapo.
hatufai tupige siasa ya ukabila sana. Ukabila ndio ilichangia 2007 hii nchi ikaingia mahali pabaya. And Mr. Speaker, mimi nataka nikumbushe Kenya ya kwamba Ruto na Moi, wakati Moi alikuwa president, wakina Martin Shikuku ndio walikufa. Martin Shikuku.
Martin Shikuku amekufa juzi.
Nani wakina kule nyumbani wakati wa Moi, Mr. Speaker, wakati wa Moi Masinde Muliro alikufa. Nimeconfuse kidogo. Na Mr. Speaker, historia inajirudia. Wakati Moi amekuwa president, watu wengi wamekufa. Wakina Tom Mboya hapa.
Kwenda huko.
Mr. Speaker, nyamazeni.
Nasema kitu
Order, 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 order.
Order.
Order, order, order.
Maume bwana mang'ondo ya.
Order, order, order. Order, order. Order, order, order.
Mr. Speaker.
Order, order, order bwana.
Mr. Speaker.
Ah, time ya Moi. Order, order, order.
Speaker.
Masinde Muliro ndio alikufa. Ouko. Robert Ouko. Ah, Achieng' Oneko amekufa juzi bwana.
Otieno Neko.
Na Tony Ndilingi, na Tony Ndilingi.
Asante, asante Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Lakini tunajua wakati wa Moi, kando na hao watu umenemu au majina kubwa kubwa, Moi alifanya vitu mbaya katika nchi yetu ya Kenya. Ruto amechukua the same same ile historia yenye Moi alifanya. Sasa hii tuko na Reki Masai ako kwa kaburini. Tuko na wasichana hapa walikuwa kwa reo wana matiti, sehemu nyeti zimepotea. Baby Pendo ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Ojwang ndio huyo amepiga ukuta, kichwa kwa ukuta akaenda. And Mr. Speaker, sisi kama vijana ni kama kuna vijana wengine wanakunywanga bangi mingi ndio wakuje kwa hii bunge. Mtu mwenye ako normal kwa akili yake timamu, kwa akili ambaye ameenda shule,
Mr. Speaker.
Order, order, order.
don't ask a question.
What is it?
Enda ulizie pale.
Amekutoa time sawa, Nuru endelea.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga niko na sababu zangu za kusema one term.
Wacho ni kijana.
Na hapo ndio niko na katiba inaniruhusu. Wengine wakuwe kwa serikali, mimi nikuwe mpinzani. And Mr. Speaker, hii government ya Ruto, wakati Ruto ameingia ndani, ndio tumepata vijana wengi wamekufa, wengi sana. And Mr. Speaker, mimi nashindwa saa zingine watu wetu wa Nyanza mlipewa akili ya masomo lakini ya kufikiria mkakosa.